Tupo hapa katika kipande cha tano cha ujenzi wa reli ya SGR ambacho ni kutoka Isaka Mwanza, ambacho kinaendelea kujengwa na utekelezaji wa ujenzi wa reli hii ya kisasa, ambapo balozi wa China nchini ameweza kutembelea eneo hili, pamoja na mambo mengine ameweza kuahidi kuweza kuendeleza ushirikiano baina ya nchi ya Tanzania na China, ikiwa ni katika miradi mbalimbali ya kiuchumi, kijamii pamoja na maendeleo, ikiwa ni sehemu ya miaka 10 ya utekelezaji wa miradi yao ndani ya Tanzania.
Kadhalika, balozi huyo wa China nchini Chen Mingjian ametembelea na kukagua mradi wa ujenzi wa daraja la JPM lenye urefu wa kilomita 3 pamoja na kilomita 1.6 ambazo ni za barabara ya kuunganisha daraja hilo, ambapo ameeleza kuwa kasi na ubora wa biashara na uwekezaji kati ya nchi ya China na Tanzania umeongezeka kwa asilimia 250 na kufikia dola za Kimarekani bilioni 8.31 kwa kipindi cha mwaka 2022.
It is of great significance for improving the quality of life of people in the Great Lakes and promoting regional economic and social development.
Kumekuwa na ushirikiano na Tanzania kati ya nyanja za biashara, uwekezaji, miundombinu na mahusiano, na umekuwa ukikua siku hadi siku. Nchi yetu pia imekuwa ikitegemea upatikanaji wa malighafi pamoja na bidhaa za vyakula na matunda, tumbaku na kadhalika, lakini pia tumekuwa tukitafuta marafiki wa kibiashara kati ya nchi hizi ili kukuza uchumi kati ya mataifa haya. Na miradi mingi tunaifanya hapa Tanzania kama vile daraja la Magufuli, SGR, ambayo yote hii imeongeza ajira na kubadilishana teknolojia na ujuzi kati ya wafanyakazi wa Tanzania na China.
Common development between China and Tanzania in the new era.
Kuna miradi nane mikubwa inaenda kujengwa ya kujenga kilomita zaidi ya 2200 nchi nzima ya barabara ambazo hazina lami kwa sasa, kwa kutumia mfumo huo wa kudesign, kufanya manunuzi wenyewe na ujenzi na kugharamia, tunaita engineering, procurement, construction plus financing, EPC plus F. Kuna miradi minane na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, Vitus Audax, Nipashe Digital.